Jinsi ambavyo uwezo wa mwanaume kushiriki tendo la ndoa unaweza ukapungua kutokana na stresi au msongo wa mawazo, wasiwasi, hofu, uoga, uhusiano uliopo kati ya mwanaume na mwanamke na vitu vingine vingi. Iko hivi, kushiriki tendo kikamilifu mara zote huwa ina uhusiano mkubwa sana na utulivu wa ubongo wako pindi unaposhiriki tendo, na uhusiano uliopo kati ya wewe mwenyewe mwanaume na mwanamke wako. Mwanaume unaposhiriki tendo ukiwa una stresi au una hofu, uoga, wasiwasi, una changamoto yoyote ambayo inasababisha akili yako isitulie, ni rahisi ukajikuta maumbile yanazima katikati ya tendo la ndoa, au unajikuta unashindwa kusimamisha kabisa maumbile, au maumbile yako yanasimama kiulegevu. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu hisia za mapenzi au hisia za kushiriki tendo huwa zinatoka kwanza kwenye ubongo. Sasa ubongo unapokuwa umeathirika kutokana na stresi au kutokana na hofu, ni rahisi ukatengeneza kiwango kidogo cha hisia za mapenzi, hali ambayo inasababisha maumbile yako yasimame kiulegevu au ushindwe kurudia raundi ya pili. Aya, tuachane na matatizo ya kisaikolojia. Tuashumu kwa mfano kuna matatizo kati yako wewe mwanaume na mwanamke, kuna ugomvi usioisha. Hali hii inasababisha mwanaume hamu yake ya tendo la ndoa na mwanamke huyo kupungua. Mwanaume huyo akishabadilisha mwanamke, unajikuta anashiriki tendo vizuri. Ni kutokana nini? Kutokana kwamba kuna matatizo kati ya mwanaume na mwanamke ambayo yanasababisha mwanaume ajisikie vibaya, hali ambayo inasababisha uwezo wake wa kupata hamasa au kusimamisha maumbile upungue. Direct inasababisha kupungukiwa kwa nguvu za kiume, hasa inapokuwa ni changamoto endelevu. Nini kifanyike inapotokea hali hii? Ni kuhakikisha unashiriki tendo la ndoa pindi ambapo kimwili na kisaikolojia unakuwa umetulia, lakini pia kuimarisha uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Hali hii itasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza uwezo wa kushiriki tendo la ndoa baina yenu wote wawili, mwanaume na mwanamke. Ukifanya hivyo, hali inazidi kuwa mbaya. Chukua namba kwenye bio, nitakushauri. Karibu.